Na Kip Keino Classics, pia akagusia Deaflympics na yupo naye Nguli Ali Hassan Kauleni. Tusikilize kwa ufupi mahojiano haya.
Ibrahim Husein. Ibrahim Husein, asalamu alaykum.
Waalaikum salam.
Hali namna gani bwana?
Salama sana.
Nimekuona ulivyovalia nikakumbuka tukiwa nawe World Under 20. Hadi mpaka leo ukatembea, shughuli zimekuwa nyingi, tumekutana tena. Maisha namna gani kwa kifupi?
Sio mbaya, alhamdulillah, tunaendelea vizuri na nashukuru ulikuja ukatupamba kabisa pale kwa hiyo mbio ambazo ziliisha na uka raise the standard kabisa ije juu.
Aha.
So nilifurahi kuwa karibu na
Kabla hatujamjua Ibrahim Husein ni nani na atakuwa anafanya nini kesho, naambiwa hawa ni wenzako pia umekuja nao. Kwa kifupi tu tutawatambua, tueleze ni kina nani.
yeah, niko na Tanui hapa ambaye ana lead the technical anaitwa Kennedy Tanui, anatoka Nandi. Tanui unaweza
Say something Tanui.
Okay.
Iko vipi Kip Keino Classic kesho?
Kwanza nashukuru, mimi naitwa Kennedy Tanui, mimi ni Chief Officer wa Sports Nandi County, pia mimi ni Technical Official International na lead team ya technical ya Ibrahim hapa. Na Kip Keino Classic mara ya pili iko sawa, imepamba na leo standards ziko juu, just next to World Under 20 ni hapo tu iko, but leo mabwenyenye wenyewe wako na watatupamba vizuri na hii event mengi yatasemwa na Ibrahim mwenyewe.
Kabla Ibrahim sijasema naye na kabla hujaondoka, ni nini tofauti cha mashindano ya Kip Keino ya mwaka huu na mwaka jana?
Kwanza mwaka huu unajua mwaka jana tulikuwa katikati ya janga la corona, nchi haikuwa imefunguka, ilikuwa ni event ya kwanza kabisa hapa. Hivyo kulikuwa na challenges mingi, international athletes wengi hawakuja, hata the standards of officiation ilikuwa chini kidogo kwa sababu ya changamoto hizo. Leo kwanza tunajua tulifanya event hiyo wiki mbili zilizopita kubwa, ikafuatwa na hii international of athletes wengi wameconfirm kuja. Tuko na mabwenyenye wenyewe Olympic champions ambao Ibrahim atawaambia ni nani. Olympic champions tuko nao hapa karibu watano. Tuko na Wakenya wenzetu ambao wametubamba kule kwa wazungu kule, tutajionea hapa hapa leo hivi leo. Kesho kukija majaliwa, tutakuwa na event ambayo ni murwa na ni event ya pili, iko na mbwembwe zake na pengine marekodi yataanguka.
Aha. Kwa hivyo kwa kifupi tumesema tomorrow there'll be no an error. Because I've seen an error.
Today there are still errors, lakini kesho makosa hakuna.
Kesho makosa hakuna. Ibrahim, bali na yeye unaweza ukasonga hapa kidogo tu, alafu tumtambue pia huyu nani?
Huyu ni Kimeto, anaitwa Kimeto, yuko katika teams.
Labda Kimeto, just one word.
He's in charge of teams.
Yeah, asante sana, asante sana. Ya kwanza kabisa ni kushukuru. Ya pili, kama vile Director Ibrahim amesema ni kwamba mimi shughuli zangu ni kushughulika na kitu inaitwa team services. Team services ni huduma ambaye inahakikisha kwamba kila kitengo, kwa sababu mchezo kama huu uko na vitengo mbalimbali ama directorates. So kazi ya team services ni kuangalia kwamba hizo vitengo vinafanya kazi pamoja ili iweze kupeana kudeliver event ambayo ni nzuri. So kazi yangu ni kumonitor all the directorates, synchronize them and look at their efficiency to make sure that they have done the right thing and they have contributed to one synchronized unit to be able to deliver an event. Thank you.
Ni nani baadhi ya mashindano ambayo umeshiriki wakati wako wa ujana?
Asante Ali. Unajua mimi nilikimbia marathon na nikawa Mwafrika wa kwanza. Nilijaliwa, nadhani ni luck tu because nilijaliwa 1987 nikawa Mwafrika wa kwanza kushinda New York Marathon. Hakuna Mwafrika ama mweusi yote ambaye alikuwa ameshinda hiyo race. 1987 nikashinda. Nilikuja pia nikajaliwa nikakimbia Boston Marathon na nikashinda safari tatu na nikawa Mwafrika wa kwanza pia kushinda hizo marathons 1988, 1991 na 1992, na nikavunja rekodi ya Kenya safari mbili. So nilikuwa na bahati kabisa wakati ule, kwa sababu wakati huu every weekend tuna wanariadha thousands. Ilikuwa ni mimi tuna Wakihuri wakati ule, lakini Douglas Wakihuri.
Douglas.
Wakihuri alikuwa yuko based Japan, I was based in the US. Na mshindani wangu mkubwa sana alikuwa ni Wakihuri huyo, na wazungu wengine alikuwa anaitwa Di Castella from Australia, iko moja Tracy kutoka Ireland. Wao ndio walikuwa wananipa matatizo kidogo, lakini yeah, wakati ule. Lakini siku hizi Alhamdulillah, tunaona riadha kila kona. Nyumbani kwangu siku hizi ukikimbia zile times ambayo nilikimbia wakati ule, huwezi hata kupata pesa sasa. Utakuwa namba 10, namba 20 huko. Because hawa kina Eliud Kipchoge wanakimbia under 2 hours sasa. Mi yangu ilikuwa 2 hours and 8 minutes. Na kukimbia
Wewe unafikiri ni tofauti ni gani wakati wako na huu? Maanake saizi nasikia pia kuna watu wanawasaidia, achia mbali pacesetters. Wakati wenu hakuwa
All the races ambayo nilikimbia hapa kukuwa na pace setter. Nilikuwa tu nakimbia pale.
na hamkuwahi saidiwa na
Umesikia, alikuwa mwanamume wa kwanza kutoka bara la Afrika kushinda New York Marathon pamoja na Boston Marathon. Watu na historia zao. Mechi za hapo kesho, rafiki yangu, na kuonjesha tu: Wolverhampton dhidi ya Brentford, Arsenal dhidi ya Burnley, Liverpool Crystal Palace, Southampton atapiga dhidi ya Manchester City, Norwich dhidi ya Watford, Everton dhidi ya Aston Villa. Alafu Jumapili wanakwenda Tottenham Hotspur kwenda kukipiga dhidi ya Chelsea. Wanasema Chelsea kwamba wameokota dodo na mjani wake litakaowakera shauri zao. Romelu Lukaku nusu mtu nusu chuma, watatoboa, watauzima moto wa Chelsea Tottenham Hotspur. Endelea kutazama Zilizala Viwanjani, napata pumziko fupi, tukirejea tunakwenda kimataifa. Zilizala Viwanjani ni cheche, uko wapi wewe? Tunapiga mstari chini yake.